Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu.
Haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele. Mwambie mwenzako mambo ni moto.
Ni moto.
Haleluya. Haleluya. Hii ndio injili tuliyoileta. Lengo ni kumtukuza Yesu. Yesu asikike kila kona. Yesu asifike ulimwenguni kote. Haya ndiyo maisha ndani ya Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Leo, jana tuyaharibu maagano ya kichawi. Yaani chochote ambacho kilikuunganisha na ulimwengu wa giza tulikuwa tunakishughulikia jana. Na tulikishughulikia kwa njia ya kuomba rehema. Ya kwamba Mungu turehemu. Hata kama yalifanywa na babu, yalifanywa na bibi, yalifanywa na yeyote yule, lakini tunaomba rehema. Tulitumia kile kitabu cha Danieli 9 mstari wa 4. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuangalia kitu kingine, kuweka agano na Mungu. Haleluya. Wangapi wako tayari kuweka agano na Mungu? Ndio maana nimechukua muda mrefu kumsifu huyu Yesu. Kuna wengine walikuwa wananiangalia wameshika tama. Anasema hao watu wana raha gani? Wakati napita kwenye mapito haya napitia, hao watu wana raha gani? Nakwambia Yesu akasema, amani yangu nawachieni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Nakwambia tuna amani tele, sio kwa sababu ya vile tulivyo navyo, ya Yesu tuliye nayo. Haleluya. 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 Iko siri ndani ya Yesu. Akasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni. Ni kampuni gani? Ni sehemu gani wanaoita watu waliolemewa na mizigo? Hakuna. Ni Yesu peke yake. Hayo mateso unayopitia, hizo shida unazokutana nazo, majibu yako kwa Yesu. Haleluya. Ndio maana ukisikia tumemwabudu, tumemsifu, tumelukaluka, tukitukuza hilo jina, tunajua limetutoa wapi. Bwana asifiwe. Leo tunataka watu kuweka agano na Mungu. Nilikwambia cha kwanza, kuna mambo mawili ambayo yanatakiwa kufanyika. Agano la kwanza, nilikwambia jana, agano ni makubaliano kati ya pande mbili, kwamba Bwana, ebu tufanye jambo fulani. Wanaweka makubaliano. Na leo kuna makubaliano tunataka tufanye na Mungu. Jana tulikuwa tunavunja makubaliano tuliyofanya na shetani. Kuna wengine walienda kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine wametenda dhambi za kila aina. Kila dhambi ulioifanya ulikuwa unajiunganisha na shetani. Kuna pepo lilipata uhalali kwenye maisha yako kwa sababu tu ya dhambi. Na tukawa tunajitenganisha na hizo roho. Moto ulipita hapa kisawasawa na wengi walifunguliwa. Lakini leo nataka tufanye agano sasa na Mungu. Bwana asifiwe. Agano namba moja ni kuokoka, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo akaja mama mmoja akasema nimekuja kupokea tiba. Nikasema unatakiwa umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Akasema kama ni hivyo, hiyo kitu sina mpango nayo. Mimi ishu yangu nipone tatizo langu nipite hivi. Lakini mambo tena ya kumfanya Yesu kunitawala tawala sina mpango nayo. Nikasema mama, kwa faida yako sikuombei. Akasema wewe usiniombee. Akaondoka zake. Yesu alishughulika na wenye haja ya kuponywa. Unaleta kiburi kwa Yesu, pita hivi. Hata kama ataokoka mmoja Bukundi, mimi nakwambia nimeingiza siku kwa Bwana. Unakumbuka siku ile Yesu aliondoka na boti, tena nusu wafie njiani.
Pamoja nakwambia gari ilipokuwa inayumba, nakwambia mama mmoja akasema niliona ajali kabisa. Nikasema kwa kweli ilikuwa tuanguke. Ni mkono wa Bwana ulitubeba. Hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna yeyote ambaye anaweza kagusa mtu aliyembeba Yesu. Haleluya. Tunatisha kama nini. Mimi nakwambia wachawi walikuwa wakisogelea wanaona moto unapita. Moto upite. Haleluya. Na tukaja salama. Usifikiri kuyafuata wachawi na mapepo ya Bukindu utasafiri salama. Wewe, mimi nakwambia ni lazima mkono wa Bwana ukubebe. Hakuwa dereva anayeendesha, Yesu mwenyewe alikamata steering. Ropoko sakatana. Haleluya. Ndio maana unatuona tuko hapa. Mwambie tuko kikazi zaidi. Tupo kikazi zaidi. Tunatafuta mtu huyu mmoja tu. Mmoja tu. Haleluya. Yesu akavuka ng'ambo ile ya Wagerasi, akafika pale mpakani baada ya lile boti kuyumbishwa yumbishwa. Paka Petro anasema si kitu kwako, tunataka kufa hapa. Yesu akamwambia relax, kuna mtu tunaenda kushughulikia huko. Kuna jeshi la pepo liko ndani yake. Simuone huyo mtu mtata mtata, usifikiri ni fulani tu. Wengine wanamuona kama taira taira, ndani yake kuna jeshi. Usione watu hapo hapo tu, kuna wengine wamebeba jeshi la pepo wabaya. Tumekuja kwa ajili ya haya, tunapiga watu wanafunguliwa. Haleluya. Yesu akafika ile ng'ambo, akamkuta huyo. Kumbe ni kitega uchumi cha watu. Unapita kwenye matatizo unayopitia, kumbe kuna mtu amewekeza kwako. Kumbe kuna mtu biashara yake inachanganyia kwa sababu ya nyota yako. Leo tunafanya agano na Mungu. Tunatoka kwenye maisha ya kukamatwa na shetani, tunaenda kufanya agano na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kufanya agano na Mungu? Wangapi wako tayari kufanya agano na Mungu? Haleluya. Ukisoma Waebrania 4:16 anasema na tukikaribie kiti cha neema tupate rehema. Na neema ya kutusaidia wakati wa matatizo. Mungu ni Mungu wa rehema. Jana tuliona Mungu anashika maagano. Anashika maagano ya tangu kizazi hadi kizazi. Na rehema zake ni maelfu na maelfu na maelfu. Ninaposema rehema za Mungu ni huruma za Mungu. Mungu anakuhurumia. Anaijua hali hiyo unayopitia. Anajua mapito unayokutana nayo. Lakini amejawa na rehema. Haleluya. Mimi nakwambia huruma aliyo nayo Mungu kwako ni zaidi hata wazazi wako. Wazazi wanaweza kafika mahali wakakuchoka, wakasema imetosha sasa. Ndugu yako, mchungaji wako, wanaweza wakakuchoka, lakini sio Yesu. Leo fanya agano na Yesu. Katika changamoto ambazo umekuwa unapitia, fanya agano na Yesu. Utamuona Yesu. Wengi hawajafanya agano na Yesu. Wamempokea Yesu sawa, lakini bado hawajafanya agano na Yesu. Unataka Yesu afanye mambo ya ajabu? Fanya dili naye. Tuandikishiane. Mwambie Yesu, leo nataka tuandikishiane. Haya mateso yatosha. Inawezekana unapita kwenye changamoto mbalimbali. Mungu anakuangalia, sema hili nikilipa hela hili. Hey, atapotelea Arusha town na Bukundi ataiacha. Hili mambo yakikichanganyia huyu. Sasa fanya agano na Mungu. Bwana asifiwe. Mama mmoja akasema ukinipa mtoto nitakupa. Hizi dili Mungu anazipenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka utoe ahadi fulani kwake. Muweke makubaliano. Ujitoe kweli kweli. Umeokoka sawa. Agano la kwanza. Lipo agano la pili.
Kujitoa kwa ajili ya Yesu. Usione tunakuja mpaka huku kwenye vumbi. Jua likiwaka mpaka unashindwa kumtazama mwenzako. Mimi nakwambia hatujaja kutalii huku. Kuna nini cha kujia huku? Lakini tumeweka agano na Mungu. Ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwenye maisha yako umeweka agano gani na Mungu? Umejikomiti vipi kwa Mungu? Umejitoa vipi kwa Mungu? Ndio kitu Mungu ameniambia niwaambie jioni ya leo. Jitoeni kwa upya mbele za Mungu. Jitoeni kwa upya mbele za Mungu, muone matunda ndani ya Kristo. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameziahidi. Lakini shida, kuna watu wanamvizia vizia Mungu. Hawako tayari kujitoa. Akishapata chake anapita hivi. Mungu anataka ujitoe. Ujitoe. Uweke agano naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 54. Isaya 54. Huu ndio ujumbe wangu leo. Usiusahau kabisa. Kama umepita kwenye changamoto mbalimbali, unafanya mambo huoni nini kinaendelea, jaribu hii ya leo, itakutoa kwenye maisha yako. Isaya 54 mstari wa 8 anasema, kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kuna vipindi unaweza uone kama vile Mungu hakuoni. Mimi nakwambia Mungu yupo. Maana amesema ujapopita katika moto nitakuwa pamoja nawe. Kuna watu wamepita kwenye shida wakasema naona Mungu hayupo. Ili nikajaribu huku. Hebu niende labda huku nikakute hiki. Kuna watu wanapopita kwenye wakati mgumu wanaona kama vile Mungu amewaacha. Yeye anakuambia ilikuwa dakika moja tu. Wewe unasema hakuna, miaka 8 nimeteseka. Mwenzako anakuambia ilikuwa dakika moja. Maana kwa Mungu miaka 1000 ni sawa sawa na siku moja. Na siku moja ni sawa na miaka 1000. Mungu hapimwi kwa muda. Wewe unayesemaga kila siku mwaka huu usipite, utapita bado unasota tu. Sijui utazira kuja kanisani. Mungu hapangiwi muda. Anachotaka ni kujitoa kwako. Na cha kwanza unapoamua kujitoa kwa Mungu kikweli kweli, kwamba Mungu, iwe njaa iwe chakula, niko pamoja na wewe. Mungu atakupima. Atakupima. Anajua wako ambao wanamfuata tu kwa ajili ya mikate. Wakipata mikate basi. Ilitokea Yesu akawaambia, sasa mnile nyama yangu na damu yangu. Wakasema, we nani ale mtu? Akaanza kuondoka mmoja mmoja. Yesu akauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Hivi mnafikiri Yesu amekuja kubembeleza mtu? Eti kama mambo yako hivi basi sasa basi heri niende tu nikajiuze. Kajiuze. Ujione unalipa shilingi ngapi? Usimzilie Mungu Bwana. Kamatana na Mungu mpaka dakika ya mwisho. Haijalishi unapita kwenye hali gani. Nakwambia usimzilie Mungu. Mungu ndio ana huruma kuliko watu wengine. Eti basi nimeona kanisani mambo, heri niende kwa waganga wa kienyeji. Nenda. Nenda ukayakute huko. Nakwambia Mungu ndio kila kitu. Petro akasema, nikuache niende kwa nani? Nikuache niende kwa nani? Hicho ndicho kitu ambacho siku zote uwe unajiuliza. Najua utapitia mambo magumu na mazito, lakini bado Mungu ni wa rehema. Bado Mungu ndio ana majibu mazuri kwa ajili ya maisha yako. Mimi nakwambia jibu lako liko kwa Mungu. Wewe unayeteswa na hicho kinachokutesa. Anasema, kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Mungu ndio ahadi yake kwake. Ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
Umepita kwenye gharika za kila aina. Mungu anakuambia leo hata kutesa tena, hata kuonea tena, hata ruhusu hayo mateso kupita kwenye maisha yako. Anasema maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Leo tunakwenda kufanya agano la amani na Yesu. Uko tayari? Tunaenda kufanya agano la amani. Agano la amani. Wengi wameokoka lakini hawana amani. Wengi wanampokea Yesu lakini hawana amani. Leo tutafanya agano la amani, kwamba nijapopita katika maji mengi hayatanigharikisha. Hata ningepita kwenye shida kiasi gani, niwe na uhakika nina amani. Bwana asifiwe. Kuna watu wana amani mwisho wa mwezi tu, wakati hela imeingia. Lakini hela ikipotea, amani imepotea. Anapopita kwenye changamoto fulani, amani imepotea. Nakwambia leo kuna agano litafanyika ambao utakuwa na amani katika kila hali unayoipitia. Bwana asifiwe. Yesu hakusema duniani ni kuenjoy tu. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Ndani ya hii dunia kuna changamoto nyingi utakutana nazo. Hii ndio injili ya ukweli nataka nikwambie. Majaribu yapo. Utapitishwa kwenye kila aina ya jaribu, lakini amani isiondoke. Hicho ndicho kitu nachotaka tufanye leo, ya kwamba katika mapito yoyote unayopitia bado uwe na amani. Mungu anaweza kukupitisha njia yoyote anayoitaka. Usilazimishe kwamba upite njia fulani. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza akakupitia, akakupitisha kwa malengo yake. Ili mtu mpaka apate ile nyota ya ukomando, kuna mapito anapitia. Sijui wewe umeitiwa nini kwenye hii dunia. Kila mtu kuna wito ambao Mungu amemuitia, na kuna mapito unatakiwa uwapitie. Bwana asifiwe. Sasa wengine wanaopitishwa kwenye hilo zoezi wanaluka kikaango. Lazima ukaangwe mpaka uwe chips watu wakupende. Sasa kipo kikaango ambacho Mungu huwa anatupitisha ili kuipima mioyo yetu, kama tutafaa kwa ajili ya utumishi wake, kama tutafaa kutembea naye. Ili uingie Kanaani lazima upitie jangwani. Kuna mahali pa kupita jangwani. Anasema nalikupitisha jangwani uone njaa kwa makusudi. Kuna kona unaipita, Mungu ameruhusu tu upite hapo. Usimzilie Mungu wala usimkasirikie. Leo tutafanya agano la amani katikati ya majaribu unayopitia, katikati ya changamoto unazokutana nazo, katikati wanapokusema, oh, bado uwe na amani, bado uwe na furaha. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Hayo ni mambo matatu unatakiwa uishi nayo siku zote. Uwe na furaha, lisiwepo jambo la kukuondolea furaha. Siku zote ufurahie Bwana. Maombi kwako iwe ni kama kupumua. Maombi kwako iwe chakula. Kila siku omba. Mwingine ananiambia nimeomba nimechoka, inatosha sasa. Yesu aliongea katika Luka 11:18 mstari wa kwanza. Anasema ombeni wala msikate tamaa. Leo tunaenda kufanya agano la amani. Kuna watu wamepita mahali pagumu mpaka wamekata tamaa. Nakwambia Mungu aliyeahidi atatimiza kwa wakati wake, sio kwa wakati wako. Usimpangie majira Mungu. Anafanya anavyopenda yeye, sio unavyopenda wewe. Kuna ahadi nyingi umepewa. Kuna watu wameambia ukipaka tu haya mafuta tayari umepaka wewe, mkapakana, utakoma. Wengine umebeba maji kutoka Dar es Salaam au wengine kutoka Arusha, vibobo umekunywa we, umebaki unasota tu. Wamekudanganya bwana, wamekula hela yako. Kuna madhabahu inakusumbua, toa 100,000, umetoa, bado unasaga soli. Mimi nakwambia leo kuna agano la amani tutalifanya mahali hapa, ambalo hakuna kitu kitakutisha. Uwe nazo huna, bado una amani tele. Oh, haleluya. Ndani ya kuokoka ni furaha siku zote. Paulo akiwa gerezani anawaambia Wafilipi, furahini siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Hakuna mtu wa kukuondolea furaha Bwana. Ukiwa na Yesu ninayemhubiri kwako leo, hakuna mtu wa kukuzingua. Duka liungue lote, bado utasema hosana haleluya, hosana haleluya. Mimi nakwambia wakufilisi kila kitu, bado utasema Yesu ni Bwana. Hata ukipewa kila kitu, upewe vyote, utasema niko bize, bado utasema msaada wangu ni kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu kuna watu walikuwa maskini wa kutupwa. Kwa Yesu kulikuwa na watu mabilionea wa kushangaza, lakini bado walimtukuza yeye peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti na samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Jamani, kuna agano la amani ambalo litakwenda mpaka kwenye kizazi chako, mpaka watoto wako watapokea hizo baraka. Haleluya. Unafikiri kwa nini Israeli ina baraka ilizo nazo? Ni kwa sababu ya Ibrahim baba yao. Nakwambia leo sisi ni Waisraeli wa kiroho. Tunapompokea Yesu, kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Wewe baba unayepita kwenye changamoto, kuna agano unalifanya mpaka watoto wako wataenjoy. Kama ulipokea uchawi kutoka kwa mababu zako, leo unateseka, ingia kwenye agano la amani. Ingia kwenye agano la Yesu kwamba Yesu, kuanzia leo ni mimi na wewe. Iwe njaa iwe shiba, nipite pagumu nipite pazuri, bado Yesu utakuwa Bwana kwenye maisha yangu. Usimfuate Yesu kwa sababu ya mikate. Usimfuate Yesu kwa sababu ya uponyaji tu. Usimfuate Yesu kwa sababu umeishiwa. Mfuate Yesu kwa sababu ni Yesu. Yeye ndiyo kila kitu. Yeye ndiyo chanzo cha maisha yako. Bwana asifiwe. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Ninaongea habari za agano tunalokwenda kulifanya leo, agano la amani. Hii ndio faida utakazozipata kwenye hili agano. Bwana asifiwe. Utakuwa mbali na kuonewa. Nakwambia hakuna mtu anayeweza kukuonea. Hakuna pepo litakalo kutesa. Fanya agano leo. Bwana asifiwe. Anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya. Hili ni agano tunalolipata tunapoingia ndani ya Yesu. Wengi wapo wameokoka kweli, lakini bado hawajajikomiti kwa Yesu. Hawajajitoa kwa Yesu kwamba liwalo na liwe, chochote kitokee, Yesu, Yesu bado ni Bwana kwenye maisha yangu. Nataka ufanye maamuzi haya magumu leo. Haleluya. Anasema tazama, nimemuumba mhunzi afukutae moto na makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu kila silaha. Sikia, kuna watu wanakuundia silaha za ajabu ajabu, wanataka kukumaliza. Lakini tunapofanya agano la amani leo, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Usituone hapa tulipo. Wengine wanatusema mpaka mate anakauka, lakini tunasonga mbele. Haleluya.
Wanafanya figisu za kila aina, hila za kila namna, lakini tunasonga mbele kwa sababu tumefanya agano na Yesu ya kwamba sitarudi nyuma. Haijalishi nini kimetokea, haijalishi changamoto gani zimetokea, ni mimi na Yesu. Sijafanya agano na mchungaji, sijafanya agano na ndugu zangu, nafanya agano na Yesu. Nakwambia nitapita pasipopitika, nitapenya pasipopenyeka, nitakwenda pasipoendeka. Nimefanya agano na Yesu. Haleluya. Ona faida, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Uko tayari pokea haya mambo? Simama kwa miguu yako. Nirejeshe furaha ya wokovu. Kuna watu wameokoka hawana furaha. Kuna watu wanamtumikia Mungu kwa shida, hawana amani. Anawaza hivi lini ripokosokopokota. Peleka nafsi yako ukisogea taratibu hapa mbele. Kila mtu aje mbele. Kuna agano la amani linaenda kufanyika. Ripokosakapata. Wewe ambaye umechukia ukaona kama mambo ya Mungu yananipotezea muda, kuna agano la amani tutalifanya leo. Utashangaa. Unapita katika shida bado una amani. Wanashangaa unacheka tu. Wanashangaa una furaha tu. Unajua hili nalo litapita. Maana Yesu hajadanganya mtu. Yesu ni wa hakika. Nafsi yangu ya kutamani, nina kiu na wewe Yesu. Leo ni kwa watu wenye kiu ya kumuona Yesu katika maisha.
Nafsi yangu ya kutamani,
Sogea mbele taratibu. Wale mliokaa kule, kila mmoja aje sogea.
roho yangu yaona kiu
Yesu. Kuna watu wametamani mambo fulani yafanyike
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
kwenye maisha yao. Oh Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
waambie watu waje mbele. Jesus. Unapopiga hatua ndio unamwelekea Yesu. Ni agano. Riboko.
nafsi yangu ya kutamani,
Na Jesus, Jesus. Sogea tu, sogea tu.
roho yangu yaona kiu
Autonomous order.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Watu wanakuja kwa Yesu. Taratibu wanasogea mbele taratibu.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Unapotembea katika ulimwengu wa roho, kuna mambo unayaacha nyuma, unapiga hatua.
nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu ya
Kutamani.
roho yangu yaona kiu, roho yangu yaona
Makutano wanakuja mbele za Bwana. Oh, kama ya
kama ayala atamanivyo,
Maji ya
hivyo hivyo
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
nafsi yangu. Hebu mwambie tena kwa mara nyingine, nafsi yangu
Nafsi yangu
ya kutamani Bwana,
kutamani,
kuna hatua nataka uende.
roho yangu yaona kiu,
Kuna mahali nataka uende.
yaona
Umekata tamaa.
kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba,
nafsi yangu ya kutamani,
Nirejeshe furaha ya wokovu.
oh, nijaze Roho Mtakatifu,
Omba kujazwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Omba kujazwa Roho Mtakatifu.
niweke karibu nawe,
niweke
Watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu leo hapa. Kuna watu watanena kwa lugha. Mimi nakwambia hilo ndilo agano la amani.
Yes.
Amani niwapayo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. La kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Popote pale ulipo hujaokoka, ni saa yako sasa. Anayetaka kuokoka nyoshe mkono juu. Anayetaka kuokoka nyosha tu mkono wako juu. Haleluya. Inua mkono wako juu. Haleluya. Unataka kuokoka au kuna changamoto unapitia? Kuna mateso unapitia? Haleluya. Kuna mateso unayopitia? Kuna magonjwa unapita kwenye changamoto mbalimbali. Kuna kitu Mungu anataka afanye, kukurehemu.
Yes.
Haleluya. Nyosha mkono juu. Wewe unayepita kwenye changamoto yote ya maisha, inawezekana ni uchumi unakusumbua, kuna mandoto mabaya yanakusumbua, kuna hali fulani unapitia, huoni mwelekeo, mpaka unajiuliza kweli nitafika? Inua tu mkono wako juu. Rimoko sakata.
Yes, Lord.
Limondorobosa kapokota. Yes, sogea mbele. Peke yako huwezi kubeba. Njoo kwa Yesu. Tujipange mstari hapa. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yes.
Amesema na itakuwa hivyo hivyo.
Yeah.
Haleluya. Naona rehema za Mungu zinapita kwa ajili yako wewe uliyeteseka.
Yes.
Ropo kosakata na mandoroboko. Limondorobosa kapakata. Watumishi wa Mungu, takuja hapa tuombe na kila mmoja ambaye anapita kwenye changamoto yote.
Yes, Lord.
Wale wahudumu kutoka Arusha, sogezee watu hapa. Ipo nguvu ya Mungu inapita. Baba, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina
Rimo kopoko seketete. Ropoko sederemenda. Nguvu zako zipite Bwana.
la Yesu Kristo wa Nazareti,
Ulisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Pokea afya katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hilo teso liondolewe, hilo teso katika jina la Yesu.
Funguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea kufunguliwa, uwe huru
Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite.
kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Lepe kikomoko tatata. Lopoko seke pekitanakala.
Uwe huru mbali na kuonewa, uwe huru mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Doromoko poko sekete nikola. Katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya mateso, hiyo nguvu inayokutesa, hiyo kuachilie huru kwa jina hai, nguvu ya
Rimoko poko seke pete. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya Mungu ipite. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu.
Moto upite.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa.
Moto upite. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Uwe huru kuanzia leo, uwe huru kuanzia leo.
Lopoko seke pete nikote.
Hilo teso lisiwepo tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sogea, sogea, sogea. Kama tayari umeombewa, rudi nyuma. Halama kasekete. Kuna neema ya Mungu inarejea. Rimo kopoko sekete.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, hilo teso liondolewe, hilo teso liondolewe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite.
Funguliwa, uwe huru, uwe huru mbali na mateso.
Nguvu za Mungu zipite. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo kuponya.
Moto upite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Funguliwa, uwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, uwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ropoko seke peteni. Sogea tu. Nguvu za Mungu zipite katika jina la Yesu.
Yes.
We, moto upite.
Kwa jina
Wahudumu kaeni karibu. Nguvu za Mungu zipite. Ropoko sekitata. Sogea tu. Iko nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lopoko sekitas.
Hilo teso liondolewe, hilo teso liondolewe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite.
Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Moto pite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ropoko sekita la makatono mokota. Haya, ropo sakapoto no mokota. Nguvu za Mungu zipite. Lopoko sekita na kalabas. Ropo sogea wahudumu hapa. Romoko sekete nikalamani. Nguvu ya Mungu ipite, endelea kuja. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto pite, moto pite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila agano la adui. Damu ya Yesu ipite. Mekesoko poko lamani. Lepese petedeke. Kwa jina la Yesu navunja nguvu zote za adui. Chochote cha ibilisi, achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite. Rapakasekete, ropokosekete. Navunja hayo mateso yote kwa damu ya mwana kondoo. Lepekitonosa, lepekikobosa, achia. Achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zipite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Oramasakatanikalaba. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ipite.
Pokea kufunguliwa, hiyo mateso yafunguke, hayo mateso yafunguke.
Ropoko seke pekete Jehova. Repesepete repeseketenika.
Pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako katika jina la Yesu.
Yes.
Hayo maagano ya giza yanakuachia.
Naachilia nguvu za Mungu. Naachilia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.